Kabisa ya Septemba 29 mwaka 2020. Mtazamaji wa STARTV na sasa ni kukaribishe katika Tuongee Asubuhi Magazeti upate kufahamu vichwa mbalimbali vya habari ambavyo vimepamba kurasa za magazeti ya Tanzania siku ya leo. Langu jina ni PNC Rugarabamu, karibu. Na moja kwa moja naanza nalo gazeti la Mwananchi, lenyewe limeandika JPM ataka mabilionea, arudia kutaja matamanio yake ya kuacha mabilionea 100, amtaja Laizer wa Tanzanite, asema akipewa miaka mingine 5 atajikita kuboresha maisha ya wananchi. Habari ni katika ukurasa wa pili. Na mgombea urais ADC auliza wanawake mko wapi? Na habari hii pia imepambwa na habari picha ikimwonyesha mgombea urais kwa tiketi ya ADC Queen Sendinga akizungumza katika mahojiano na waandishi alipotembelea ofisi za Mwananchi Communication Limited Tabata jijini Dar es Salaam jana. Na Lissu akumbana na mapya Mara. Habari hii pia ni katika ule ukurasa wa tatu. Corona yatikisa vifo vya zidi milioni 1. MCT yazindua kitabu cha kupunguza wategemezi. Habari hii mtazamaji ni katika ule ukurasa wa sita. Nahitimisha Mwananchi na sasa na kamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika JPM tutatengeneza mabilionea wengi. Na habari hii pia imepambwa na habari picha ikimwonyesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akiwahutubia wananchi wa Iringa mjini katika mkutano wa kampeni uliofanyika uwanja wa CCM Samora jana. Na viongozi wanne Chadema mbaroni mauaji ya kiongozi wa UVCCM. Habari hii mtazamaji ni katika ule ukurasa wa pili. NEC yathibitisha kumuita Lissu, ukurasa wa pili utaipata kwa kina kabisa habari hii. Na msajili awaita wakuu wa vyama vya siasa Oktoba 2. Na pato la ndani EAC la piku jumuiya nyingine kikanda. Habari hii pia ni katika ule ukurasa wa tatu. Na kamata Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Magufuli atikisa ngome ya mchungaji Msigwa. Na hapa kuna habari picha ikimwonyesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akiwasili katika uwanja wa CCM Samora mjini Iringa kwa ajili ya kuwahutubia wananchi wa Iringa mjini katika mkutano wa kampeni wa CCM uliofanyika jana mkoani humo. Msidanganyike kuhusu bei ya kahawa, ni maneno yake Majaliwa. Habari hiyo pia ni katika ukurasa wa 4. Na mpango wa bajeti kuandaliwa kwa mfumo wa kielektroniki, ukurasa wa 3 utaipata kwa kina kabisa habari hiyo. Na mjane amwangukia Rais Magufuli kuomba hapate haki zake, ukurasa wa 8 utaipata habari hiyo. Na kamata Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika polisi watawanya wafuasi Chadema walikuwa wakimsubiri Lissu, pia watoa sababu, mwenyewe aweka msimamo. Habari hii ni katika ule ukurasa wa pili. Na kishindo cha JPM awamu ya tatu kampeni, na wagombea urais vyama sita waliaukata. Habari hii mtazamaji ni katika ule ukurasa wa tatu. Nahitimisha Nipashe na sasa na kamata Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika Magufuli afunika Iringa. Habari hii pia imepambwa na habari picha ikionyesha wananchi wakimsikiliza mgombea urais kwa tiketi ya CCM Rais Dr. John Magufuli alipohutubia mkutano wa kampeni katika uwanja wa CCM Samora mjini Iringa jana. Na Samia, migogoro baina ya wananchi, hifadhi za wanyama kuwa historia. Adokeza serikali imeshapatia ufumbuzi, maamuzi yake yatatolewa baada ya kumalizika uchaguzi mkuu. Na Mwinyi afunguka Pemba kuhusu amani na utulivu. Mtazamaji, na sasa tuangazie zile habari za michezo na burudani ambazo zimepamba kurasa za nyuma za magazeti ya Tanzania siku ya leo. Moja kwa moja nikianza nalo gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari hizi za michezo na burudani, ambapo lenyewe limeandika vigogo Yanga wakutana ghafla, Msebia naye aitwa apewa ramani nzima kuelekea mechi ya watani, na Chama Bwalya waongezewa kasi. Habari hii ni katika ukurasa wa pili. Hajafunga mtamjua Oktoba 18. Ukurasa wa pili utapata kwa kina kabisa habari hii. Na Aubameyang, niliikataa Barca ili nibaki Arsenal. Ukurasa wa 16 utaipata kwa kina kabisa habari hiyo. Ukurasa wake wa nyuma Bingwa limeandika Andy Murray nje French Open na atalia sana Guardiola aonywa mapema, akiendelea hivi asahau ubingwa. Na Aubameyang, nilikataa Barca ili nibaki Arsenal. Ukurasa wa mwisho kabisa utaipata kwa kina kabisa habari hii. Uhuru kweli daima katika michezo na burudani lenyewe limeandika mashabiki Yanga jela miezi 3 wasakwa, na idadi ya mabao iliyofunga Taifa Stars katika mechi dhidi ya Burundi. Habari hii mtazamaji Ni katika ule ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Uhuru. Na Ronaldo ajitabilia makubwa, ukurasa wa 22 utaipata kwa kina kabisa habari hiyo. Nipashe Mwanga wa Jamii katika michezo na burudani lenyewe limeandika Aubameyang aianika Barca na Yanga bao moja ni sumu lazima ufe. Simba yataka Yanga icheze bila mashabiki, yapeleka barua TFF ikilalamikia namna wanavyopingwa wanapohudhuria mechi za watani zao. Na kamata Majira, gazeti huru la kila siku katika michezo na burudani, lenyewe limeandika CO Simba apeleka barua ya malalamiko TFF, TPLB, Yanga yakemea, wataka hatua stahiki kufuatwa, na Yanga yatoa vitisho ligi kuu. Na kamata Habari Leo katika michezo na burudani lenyewe limeandika dozi ya mabao inakuja Yanga na Guardiola ailalamikia Leicester City. Habari hii mtazamaji utaipata kwa kina kabisa katika ule ukurasa wa 22. Na Coastal yazindukia kwa JKT Tanzania. Nitimishe nalo gazeti la Mwananchi katika michezo na burudani ambapo limeandika makipa ligi kuu ni vita na Yanga haijabadili utamaduni, ni muda tu kwao. Hadi kufikia hapo, mtazamaji wa Star TV, tuongee asubuhi magazeti kwa siku ya leo, aina la ziada. Asante kwa kuwa nami, tafadhali endelea kutazama Star TV, Brightens your day.